Pati pale kwa Kiwato tuunganishe, mtu anatoka Kalole anakwenda mpaka Mgundini, korosho za hapa Kerekese zipite. Nimeshayasema hayo. Najua mna kiwanda nyie kidogo hapa cha kuchakata korosho, najua akijaanza kazi sawa, na umeme mnausurukia ile mbaya. Kweli si kweli jamani? Nimesema sasa ni zamu ya Kerekese, umeme kuingia hapa Kerekese. Na mniambie tu brother, mnataka mpitishie wapi umeme? Utokee Mpafu, utokee Kalole, wapi unataka? We amua, maana nina miti mpaka ya kuwekwa katika mabawe, umeiona nadhani.
Nimeshaiona.
Ehe, tunaipitisha ile Msambanyamani, miti ile pale inaenda nasibu gani? Na wanaanza kazi hiyo saa yoyote. Wewe sema blaza, unataka upitishiwe wapi umeme uingie hapa Kalole?
Umeme utatokea Mpafu, maana yake utatokea Dondo hapa kwa Mbiki.
Utatokea Mpafu. Sawa, Dondo kwa Mbiki.
Dondo Mgundini ndo unashuka pale, na pale tumeshapeleka maombi pale, kila kitu ipo, tumeshapeleka pale nyumba 58 ambazo zipo pale Mgundini, zote hizo zimeshajazwa, bado yule mtu wa survey tu kuja pale kufanya hicho.
Sawa. Safi. Sawa. Ndi najua vyema. Sawa. Kwa hivyo wewe unataka utokee hapa.
Kwa hiyo utatokea pale, utatokea Mgundini, utaanzia pale Mgundini unakuja huku. Sasa pale umepita.
Njia ya Mpafu unachepuka unakuja hapa.
Unakuja shuleni, unakuja hapa.
Asante sana. Kerekese hoye. Na kuahidi kwamba brother, kama nilivyowaambia watu wa Mavunja, Kalole, Dondo, tukawaambia Binga, Koma, Kwale tumewasha. Sasa ni zamu yenu. Haya ndio maneno yangu. Sasa ni zamu yenu.
Cheza mguu mmoja, mguu mmoja.
Kerekese hoye. Kwa hivyo nataka niwaambie ndugu zangu wa Kerekese, la umeme tumelimaliza. Lakini uniambie, kiacha hilo swala la umeme, nini kingine kinakwama pale?
Kiwanda kinakwama unani utekelezaji tu wa mwanzo uliokuwepo.
Ehe.
Mwanzo ndio kilikuwa kimekwama. Lakini nadhani kama tutakuwa tumekaa sasa kukiangalia, tuna uwezo tukakirekebisha mambo ya mahitaji sijayaona bado, kwa sababu bado hatujafanya tathmini.
Hakuna mahitaji yoyote madogo madogo yanayohitajika.
Maana yake mpaka tupate uongozi tuangalie, alafu tutengeneze.
Okay.
Ila jengo pale lipo ambalo limeanza bado kushiriziwa.
Okay.
Sasa hatuwezi tukapanga kushilizia kabla hatujajua program kwamba pale tunaenda na nini.
Sana. Sasa mwenyekiti, mimi nakuomba umesema vizuri, panahitajika kufanyika tathmini. Maana anaweza akaniambia bwana tunahitaji 500,000, mimi nikaitoa mara moja hiyo 500,000.
Kumbe haitoshelezi.
Kumbe bado haijatosha, au sivyo bwana?
Yuko makini.
Niambieni, fanyeni tathmini chairman, leteni kitu ambacho kwa kihalisia mnachokihitaji. Tukimaliza hapo niachie mie sasa kazi inayobaki. Leteni hiyo na dau, hiyo tathmini. Ikifika tathmini ile tuweze kufanya utaratibu wa mipango kupitia halmashauri yetu, na mimi mwenyewe kijana wenu wa hapa Kerekese niweze kuchangia mchango wangu. Unajua hilo jambo la kiwanda hapa ni jambo la msingi sana, la ubanguaji wa korosho. Sasa kuna wakati mwingine korosho zinakwama, watu wanafanyaje? Walau basi wabangue kupitia pale katika kiwanda, zitoke huku zikiwa tayari zimebanguliwa, kama tulivyofanya kile kiwanda cha pale Kiparang'anda. Tumefanya kiwanda kiko pale au kiwanda hiki cha hapa Mkwalia. Kwa hivyo na nyie Kerekese mtakuwa ni kijiji cha mfano kwa kuwa na kiwanda chenu ninyi wenyewe. Tengenezeni huo utaratibu, upatikane tathmini, upatikane uongozi. Mimi nataka kuuona uongozi unaleta ukiwa wewe pamoja na uongozi na diwani Ali Mohamed Dau.
Umefika.
CCM hoye. Nimeambiwa hapa kuna kikundi cha kuku kilipata kuku kutoka kwangu.